Ninakushukuru kwa wema wako. Simama. Simama, msimamishe. Ninakushukuru kwa baraka zako. Nakushukuru kwa neema yako. Mama Rozi ni nani? Mama Rozi, Waarusha wanaita Mama Rozi.
Mama Rozi ni mamangu mdogo alinilea.
Alikulea.
Ndio.
Yuko wapi?
Yuko Dodoma.
Mara mwisho umewasiliana lini?
Mwaka huu Januari. Ndio.
Watu wanamsemaga ni nani?
Mchawi.
Nisiongee mimi. Sema nabii usiongee wewe.
Nabii usiongee wewe.
Hebu piga makofi tena kwa Bwana Yesu. Na wewe unamteteaje? Na wewe unamtetea?
Hapana.
Wewe unasemaje?
Simtetei.
Wewe unasemaje?
Mimi nakaa kimya.
Wewe unamtetea?
Hapana.
Mnamsingizia jamani. Hivi itakuwa ni kweli?
Hapana. Simtetei.
Kimoyo moyo unasemaje? Unaitwa nani?
Matilda.
Ni mara yako ngapi kuja Mati?
Ya kwanza.
Ya kwanza eh?
Ndio.
Kimoyo moyo huwa unasemaje? Sio kweli jamani. Sio itakuwaje Mungu wangu?
Ndio.
Sasa omba sana. Omba sana. Simama sana. Amekulea vizuri sana. Lakini amechangia kukuharibu na kukuweka hapa ulipo vizuri sana. Mao mama unachonganisha.
Hapana.
Waseme manabii wanachonganisha. Sasa mimi nifanyeje? Sina namna ya kutokukwambia, kwa sababu nisipokuambia nitakuficha na giza litaendelea kukufunika. Kwa hiyo ni bora nikwambie ili ujijue unajitoa kwenye mikono ya nani.
Sawa.
Maana mikono inayokushikilia ndo inayoamua maisha yako yaende wapi. Nikikuficha ina maana sitaki utoke kwenye hiyo mikono. Kwa hiyo kwa nini nabii ni mchonganishi? Ni kwa sababu ninakwambia tu mikono imekushika wapi. Ndio maana nimeanza kumuuliza watu wanamuitaga nani. Kwa hiyo sio nabii amesema kwanza. Piga makofi kwa Yesu. Sasa ukiwa unaomba sema hivi, najitoa kwenye mikono yako.
Sawa.
Najitoa kwenye mikono Na usimame vizuri.
yako.
Hapa sio issue ya kwenda kugombana, sio issue ya kwenda kupigana, sio issue ya kwenda kurushiana maneno, ni issue ya wewe kusimama na kujitoa na kumlingana Mungu, na vitu vyako vitarejeshwa na yeye kule atalazwa chini. Sema shangazi yote ambaye ni mchawi, mjomba yote ambaye ni mchawi, binamu yote ambaye ni mchawi, baba mkwe, mama mkwe, kiberenge yoyote uliyeshikilia maisha yangu, kaka yangu, dada yangu, yoyote yule ambaye ni mchawi umeshikilia maisha yangu, leo napasua mikono yako, pasua mikono yao, pasua, pasua mikono yao, pasua mikono yao. Biblia imesema tusimwache aishi. Sasa wewe ukiwa mtakatifu kuliko Biblia, nitakushangaa. Haya, ondoka kwenye maisha yake. Ondoka, ondoka kwenye maisha yake. Eh?
Hatuondoki.
Eh?
Magari yake, vitu vyake.
Ehe. Haya.
Angekuwa mbali sana.
Angekuwa mbali sana.
Angekuwa mbali. Nimemshika.
Umemshika.
Nimewapa watoto wake lakini shindwa.
Umeshindwa.
Najaribu kuomba lakini hata mtoto wangu wa kwanza.
Wewe huyo. Uliona nyota yake tangu kitambo eh?
Sana.
Tangu namlea.
Ndio.
We. Na anavyokupenda hivyo. Eh?
Tulitaka nyota yake nzuri.
Nyota yake ni nzuri.
Mfanye Biashara ati anamwita Yesu, Yesu.
Yesu yupi? Nyota yake sasa umeweka hapo. Mwapo watoto wako?
Lakini wameshindwa kuitumia.
Kwa nini?
Inarudi tu.
Inarudi tu.
Tukichukua inarudi tu.
Kwa nini?
Hata magari.
Hata magari, manyumba yake.
Umechoraje kwanza wewe?
Unataka piga makofi kwa Yesu. Sema adui yangu awe hadharani mbele ya jicho la nabii. Mbele ya jicho la nabii.
Jicho la nabii.
Ndio uzuri wa kusali madhabahu ya kinabii bwana. Wewe tu ndio hujui kujiconnect. Hata huyu ni mgeni, simjui, hata yeye anijui. Mimi simjui wako. Ndio nimemuona leo ndio mmekuja.
Alafu tulishindwa kuja eti. Kwa tuje saa nyingi sana. Tumempoteza njia. Njia. Huyu ndo amemvuta huyu.
Amna bwana. Ni ndugu yako?
Miaka 20.
Ni ndugu yako eh? Yes. Miaka 20. Mnamtumia. Kwa hiyo nyota yake mnaishindwa afu mnaifanyaje? Mnaifukia chini?
Si hata watoto wameshinda kutumia.
Kwa hiyo mmeiweka wapi sasa?
Kitu.
Mmeiweka wapi?
Sema.
Mmeiweka wapi? Mmeiweka wapi?
Tumefikia chini.
Nimeona hata mimi mmeifukia.
Sana nyota.
Hii kwa kweli ni kali. Nimeanza kusikia hata mimi leo. Kumbe wanaweza ukachukua nyota ukashindwa kuitumia, akampa mtoto wake, akampa huyu akashindwa, ikarudi, alafu anaamua kuifukia wapi? Sema nani kafukia nyota yangu chini? Aya, fukua, fukua nawe, fukua, fukua. Kumbe zingine huwa zinafukiwa chini bwana. Fukua chini, fukua. Fukua nyota yako, fukua haraka. Ala. Unafikiri iko kwa mtu, kumbe haiko kwa mtu, kumbe imefukiwa chini baada ya kushindwa kutumia. Oh, ndio uzuri wa deliverance, tunajua mambo mengi. Fukua nyota yako chini na wewe. Fukua haraka, naifukua, naifukua, naifukua. Msaidie. Kumbe wako. Fukua, fukua. Hizo zimefukiwa chini. Hizo zimefukiwa chini. We. Fukua, fukua, fukua haraka haraka. Fukua, fukua, fukua. Anataka kukimbia huyu. Mshike. Mlete kwa mkaifukia chini. Mmeifukia sehemu gani? Kwa nini ameniambia? Mpaka unipe ruhusa. Ni siku nyingi eti. Kama miaka mingapi? Akiwa na miaka 17. Wacha. Na sasa hivi ana miaka mingapi huyu? Ana miaka 40. Miaka yote hiyo umeifukia nyota yake chini. Anateseka. Wacha. Mnamfanya anakosa hata hela ya kula. Ninyi? Anakosa hela hata ya chochote. Jesus. Sema nyota yangu ifukuliwe, ifukuliwe, ifukuliwe. Achukua nyota yako. Lete hapa. Haya, achia nyota yako. Ondoka. Ondoka. Unasema unamchukua unampeleka wapi? Njoo. Njoo. Njoo Matika.
Kuja uzidi kufunguliwa. Unasemaje? Unataka kupeleka Freemason? Unataka kupeleka Freemason? Eti baba, unataka kupeleka Freemason? Aya, ondoka na Freemason yako. Rudisha nyota. Rudisha nyota. Umeifukia chini.
Sitaki nirudishe, maana ni siku nyingi namuhitaji.
Umpeleke Freemason. Haya. Baba huyo. Sema wababa wachawi watandikwe. Wababa wachawi wapigwe. Piga vichwa vyao. Pasua wachawi wote. Pasua miungu yao ya kichawi. Pasua miungu yao ya kichawi. Pasua, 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 pasua. Pasua miungu yao ya kichawi. Haya, ondoka. In the mighty name of Jesus Christ. Be free, die. Ondoka. Baba mchawi nakuua.
Jamani, mama unanionaje?
Nakuua. Tai, ondoka.
Huku jamani. Matatizo ya nyumbani wewe
Nyota. Fungua nyota yake. Fungua itoke usiku leo.
Kwa nini? Na mimi nakompenda. Hajui.
Tai!
Jamani wewe mama wewe.
Toa nyota yake ulipoweka makaburini. Toa. Jesus name. Tai! Ufe. Hiyo inatoka na inarudi. Inatoka haraka sana. Sema na ya kwangu inatoka, inatoka, inatoka. Sema imetoka, imetoka, imetoka. Sema katika jina la Yesu. Nyota yangu ilipokuwa imefukiwa, imefukuliwa.